Zanguni hapo Kibaha kuna makaburi zaidi ya 20 yameonekana hivi hapo. Tunaombeni muendelee kuyalinda hayo makaburi, myalinde, msije mkashangaa yakaenda kafukua mkakuta mezikwa wanyama. Msije mkashangaa wakaenda kafukua wakazikwa wanyama, alafu polisi watakuja hapo kujifanya nafukua, waseme mnaona, mnaona wanyama ndio wamezikwa hapo. Sasa niambie, mtu gani kwenda kuzika wanyama pole kwenye makaburi? Ujinga wenu wa kitoto, acheni ujinga wenu wa kiboya, mwache hayo makaburi kwenda kuyafukua, mzike wanyama na kati walikuwepo binadamu, alafu polisi wajifanye kwamba wanaenda kufukua kute kuna wanyama pale. Walioko pale ni binadamu waliouliwa tarehe 29, 30, 31 ndio wako pale. Msala umeshatoka huo, msala umeshavuja. Wana mpango wa kwenda kufukua waweke wanyama, halafu polisi siku yoyo, hata kama hajaweka wanyama, hata kama ionekani ni makaburi peke yao, ikija kutokea polisi wameenda vile wakaja kuonyesha, jueni wamefukua, wamefukua tena hivyo viroba vyeusi wamevifukua, wameweka vitu vyao, au wamefukua wameacha makaburi wazi hivyo. Kwa hiyo watakachofanya chochote, serikali ikaja kuongea chochote, jua talibu hiyo mili bwana imeteswa. Samia, yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha. Ndugu zanguni, yale makaburi myalinde Kibaha, myalinde, myalinde, myalinde. Makaburi yako zaidi ya 20. Watoto wameuliwa, wamezikwa vibaya, wanahamishwa, wanahamishwa kama hawana akili nzuri. Wanahamishwa kama hawana akili nzuri. So, umeona miili ya watu, miili mingi ya watu iliyooza yazikwa Kibaha. Miili mingi ya watu iliyooza yazikwa Kibaha. Hii miili unaona Mungu Bwana, unaona Mungu. Alafu wanachotaka kufanya, wanataka pale waende kufukua hapa Kibaha, wanataka waende kufukua, wakishafukua wazike wanyama, ionekane kwamba wanyama ndio walikuwepo. Nafikiria polisi wataongozwa hiyo operation. Unaona polisi walivyokuwa pumbavu, wanatakiwa kumkamata suspect wa mauaji ambaye ni Samia, au wakina Sumaye, wakina Mafere, wakina Muliro wenyewe, halafu watajifanya kwamba polisi wanasaidia kufukua hizo kaburi za watoto, miili ya watoto, halafu wazike vitu tofauti, waje waonyeshe kitu tofauti. Unaona wamechanganyikiwa. Kunda beki, Mungu hajalala bado. Mungu asiwaambie Mungu hajalala. Taharuki yazuka baada ya miili mingi iliyoharibika kufukiwa Msae Kibaha. Hapo Msae Kibaha, tafadhali mjazane, kama nilivyowaambia, ulinzi wa kutosha. Msae Kibaha, Msae Kibaha. Kuna miili mingi sana ya watu wa tarehe 29, 30, 31 imeletwa kwenye makaburi yale. Jana tarehe 22 Februari 2026, tukio la ajabu lilitokea Kibaha mkoani, katika mtaa wa Uhuru ilikuwa hivi: ilipita pikipiki ya miguu mitatu na ilibeba viroba vyeusi, nimwambia vingi kama uchafu, vikitoa harufu kali.
Tuliifuatilia ile toyo ikasimama katika eneo la makaburi ya Msai na palikuwa na takriban makaburi 20 yamechimbwa ghafla. Makaburi zaidi ya 20 yamechimbwa ghafla. Wale watu wachache wakaanza kuvirusha vifurushi kwenye makaburi hayo na kuanza kuvifukia. Hakukuwa na mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wala askari, bali waliokuwepo ni wachimbaji na gari Suzuki lenye namba SM. Taharuki ilikuwa kubwa kwamba hizo maiti zilitoka wapi? Kama ni hospitali, kwa nini zizikwe hivyo asubuhi? Na kama ni zilizokosa ndugu, utaratibu ukoje? Kwa kweli kufuatilia mgawanyiko. Kwa kweli kufuatilia mtagundua hayo makaburi bado ni mabichi na ufafanuzi sahihi kupatikana kutoka kwa wahusika ili kuondoa sintofahamu. Nimetuma picha hizo hapo. Walituma picha hizo hapo Mwananchi kutoka Kibaha tarehe 23 Februari 2026. Tarehe 23 Februari 2026. Oh my gosh. Siku za mwezi ni 40, asikwambie mtu, damu ya mtu haiendi bure. Samia, we Sumai,